Esther Matiko, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti na nashukuru kwa majibu anayotia matumaini kama yatatekelezeka, kwa sababu mradi wa Ziwa Victoria kwa kweli kuanzia akiwa Injinia Kamwela msema mnafanya upembuzi yakinifu na mradi ungeenda kuanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa mji wa Tarime ndio makao makuu ya wilaya ya Tarime na umekuwa na matatizo ya maji kwa muda mrefu na kusababisha wananchi wasifanye shughuli zao za maendeleo, na kwa kuwa vyanzo vikuu katika mji wa Tarime ni bwawa la Nyanduruma na lile la Tagota ambalo halitoi maji safi na salama, na wizara tuliwaomba hata walau mjenge treatment plant, mkasema mnategemea mradi mkubwa wa Ziwa Victoria. Ni lini sasa mtahakikisha kwamba ule mradi ambao tumeuanzisha Gamasara, ambao tumesha raise certificate, mkandarasi amesimama kuanzia Novemba tumeleta wizarani mpaka leo hajalipwa, ni lini mtamlipa yule mkandarasi ili walau ajenge lile tenki ambalo la lita 100,000 kuweza kusaidia wananchi wa Gamasara na kata Nyandoto na kata za pembezoni kwa kipindi hichi tukisubiria huu mradi wa Ziwa Victoria ambao umesema unaenda kuanza mwaka 2019 2020? Cha pili, hawa DDCA wameshakamilisha na walileta certificate na hata Engineer Kamwela mimi mwenyewe nilimpa documents, lakini mpaka leo inavyosemekana hawajalipwa fedha, na ndio maana hata hawajaanza kufanya huu utafiti wa maji ya chini ya ardhi kama mlivyoripoti hapa. Ningependa sasa unihakikishie leo kwamba fedha watalipwa hawa DDCA ili wananchi wa Tarime hasa zile kata za pembezoni waweze kuchimbiwa visima na wapate maji safi na salama. Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya maswali hayo nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote kwanza nimtoe hofu Mheshimiwa mbunge dadangu Esther Matiko. Serikali ya awamu ya tano ikiahidi inatekeleza, na ikichelewa kutekeleza basi tunakuwa na sababu maalum ya kueleza. Lakini kubwa ambalo ninachotaka kusema, pamoja na mradi mkubwa huu wa Ziwa Victoria katika kuhakikisha tutatatua tatizo la maji Tarime, lakini kubwa tuna mradi pale Gamasara upo 25%. Lakini tunatambua kabisa utekelezaji wa miradi ya maji inategemeana na fedha. Nikiri tulikuwa na madeni zaidi ya bilioni 88 ya wakandarasi, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais amewaagiza watu wa Wizara ya Fedha kutupa zaidi ya bilioni 44 kwa ajili ya kuwalipa wakandarasi, na tumeshazipata na tumeshakuzigawa. Lakini tuna bilioni 44 zingine ambazo tutakazopewa mwezi huu wa 4. Nataka nikuhakikishie katika maeneo yote ambayo wakandarasi wanadai tutawalipa ili miradi iendelee kutekelezeka na ahadi ya kumtoa Mheshimiwa Rais ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani iweze kutimilika. Lakini kikubwa kuhusu swala zima la DDCA, sisi pale tumeona haja ya uchimbaji wa visima. Sasa katika mgao huo wa bilioni 44 watu ambao wamelipwa ni watu wa DDCA. Tunawaagiza waende Tarime haraka katika kuhakikisha kazi inafanyika ili ahadi ya Mheshimiwa Rais ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani inatimilika. Ombi langu, tuendelea kutuunga mkono bajeti yetu katika mwaka huu wa fedha. Asante sana.
Mheshimiwa Heche, alafu Mheshimiwa Zungu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Swali hili limekuja wakati mzuri kwa sababu ni swali linalohusu Tarime na ilikuwa wilaya moja. Mheshimiwa Naibu Waziri, wakati Mheshimiwa Rais amekuja Tarime mwezi Julai, alisimama kwenye mji wa Nyamongo kwenye kijiji cha Kewanja na akaahidi kwamba mwezi wa 3 mwaka huu watu wa Nyamongo ambao ni zaidi ya 35,000 wakazi wa pale watakuwa wamepata maji na wakazi wa Sirari. Unasemaje kuhusu hilo likiendana hasa sana na swali hili ambalo ni ahadi ya Mheshimiwa Rais mwezi Julai?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mjibu tu kwa ufupi Mheshimiwa mbunge, ahadi ni deni, na sisi ahadi ya Mheshimiwa Rais anapoahidi sisi hatuna kikwazo cha kushindwa kutekeleza. Kwa hiyo tumejipanga katika kuhakikisha tunalitekeleza hilo jambo ili wananchi waweze kupata maji. Sasa
Mheshimiwa Zungu.
Shukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wabunge tunachimba visima kwenye maeneo yetu. Kisima cha mita 100 kina cost takriban milioni 7. Lakini ukienda halmashauri kisima cha mita 100 gharama zinazolipwa ni zaidi ya milioni 35 kwa kisima kimoja. Je, na visima hivi 23 ambavyo nataka kuchimbwa huku Tarime vitagharimu sio chini ya milioni 900 kwa bei za wakandarasi na bei za hao wanakwenda huko kwenye halmashauri zao. Je, serikali sasa lini ita revisit bei hizi na kutoa bei elekezi kuhakikisha pesa za serikali zinaokolewa na kuubadhirifu ili wananchi wapate maji kwa bei nafuu ambazo yanaweza kupatikana kwa shilingi milioni 7 tu kwa kisima cha mita 100?
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Mzee Zungu kwa swali lake zuri sana.
Lakini kubwa tukiri kwamba kulikuwa kuna ubadhirifu mkubwa sana hasa katika miradi ya maji. Sisi tumeona hilo na ndio maana tukaanzisha wakala wa maji vijijini, na tuwashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa kutupitishia mswada wetu, na sisi tumejipanga katika kuhakikisha tunasimamia. Lakini hoja ya msingi katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na gharama nafuu, sisi tunataka tuongezee uwezo wakala wa maji vijiji, kwa wakala wa maji wa uchimbaji visima DDCA katika kuhakikisha tunawapa vifaa vya kutosha ili uchimbaji wake uwe nafuu ili uweze kuendana na watu binafsi. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante.